Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, siku ya leo tunakwenda kujifunza tena mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunajua kabisa tuko katika mwongozo ama somo la lesoni, tukiangazia zaidi kitabu cha Danieli, na tulimaliza somo la tano ambalo naamini umejifunza, japokuwa katika chaneli yetu alikuweza kuwepo kwa sababu zilizo nje ya uwezo wangu, lakini tunaendelea na somo la sita ambao tunalianza leo, likizungumzia toka ufidhuli hadi uangamivu, tukijua kabisa somo liongea toka kiburi ya unyenyekevu, tukiangalia habari ya huyu mfalme Nebukadneza ambaye aligeuzwa akawa na akili kama ya mnyama kwa sababu ya kujitukuza. Lakini sasa tunaangalia sura ya tano, tuangalia sura ya tano ya kitabu cha Danieli ambapo tunaangalia kichwa cha somo kinasema toka ufidhuli hadi uangamivu, tukiangazia habari ya Belshaza. Tutaangalia vitu vingi sana katika somo hili toka ufidhuli hadi uangamivu. Kwa hiyo kama unahitaji kupata kujua inaelezea nini, unaweza kusoma kitabu cha Danieli sura ya 5. Lakini wale wanaojifunza Biblia kwa mpango, basi wale wanaopenda kusoma kwa staili hiyo, wako tarehe ya leo ambapo ni tarehe 1 ya mwezi wa pili, ni Ayubu 41. Lakini pia nikukumbusha kusoma Kesha la Asubuhi ambapo tunaangalia kitabu cha Maisha Yangu Leo, na kama utakuwa hauna unaweza ukaweka oda yako ya kitabu hicho ukapatiwa, ukatumiwa, ama kwa njia yoyote ile ambayo itakayowezekana wewe kukipata kitabu cha Kesha Asubuhi Maisha Yangu Leo. Na kupata vitabu vingine pia nitaweka link hapo kwenye description ya application ya duka la vitabu ambapo unaweza ukanunua vitabu moja kwa moja kupitia simu yako na ukaletewa vitabu hivyo na kuelewa unataka kitabu gani kwa wakati gani. Kwa hiyo usikose kuinstall application hiyo. Toka ufidhuli hadi uangamivu ndilo somo letu, na fungu la kukalili linasema yeye hubadili majira na nyakati, uzuri wa falme na kuwamirikisha wafalme. Huwapa hekima wenye hekima, huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamirikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima na kuwapa wenye ufahamu maarifa. Tufahamu kuwa katika kitabu cha Danieli sura ya 5 neno la Mungu hutupatia kisa cha madhubuti cha kiburi cha mwanadamu kinacholeta mwisho wa kutisha. Ingawa mtu anaweza kusema kuwa ilimchukua Nebukadneza kipindi kirefu mno kujifunza, kizuri ni kwamba yeye alijifunza. Mjukuu wake Belshaza yeye hakuweza kujifunza kabisa. Kwa kutumia vyombo vitakatifu vya hekalu katika sherehe ya Kilevi, alivinajisi vyombo hivyo. Kitendo hicho cha kunajisi vyombo vitakatifu sio upinzani dhidi ya Mungu tu, bali ni ushambulizi dhidi ya Mungu mwenyewe. Hivyo Belshaza akijaza kikombe chake cha uovu akienda kwa namna inayofanana na pembe ndogo ambayo habari yake iko katika kitabu cha Danieli. Kuna habari ya pembe ndogo ambayo inapatikana Danieli sura ya 7, lakini ipo pia Danieli sura ya 8 ambayo ilimshambulia msingi wa patakatifu Mungu kwa kumua madaraka ambayo ilishambulia msingi wa patakatifu pa Mungu kwa kumvua madaraka Belshaza. Mungu anaonyesha kile anachokitenda dhidi ya adui za watu wake katika siku za mwisho. Tukio lililosimuliwa katika Danieli lilitukia mwaka 539 kabla ya Kristo, usiku ambapo utawala wa Babeli uliangushwa na jeshi la Umedi na Uajemi. Naam, utawala ukabadilika toka ule wa kichwa cha dhahabu kwenda ule wa kifua cha fedha kama ilivyotabiriwa katika Danieli sura ya 2. Kwa mara nyingine tena ni bayana kama Mungu anatawala katika matukio na shughuli za dunia. Kwa hiyo katika lesoni ya juma hili tutaangalia zaidi toka ufidhuli hadi uangamivu, ya kwamba unajua tuliangalia sura somo lililopita ambayo lilisema kitu fulani cha muhimu, toka kiburi hadi unyenyekevu. Huyu Nebukadneza alikuwa na kiburi akaenda kwa unyenyekevu. Kwa hiyo ikatupatia picha, inawezekana mtu akawa na mwanzo mbaya na maisha mabaya na tabia mbaya ambayo ukaweza ukahisi huyu ni wa kupotea, lakini mwisho wa siku akawa mnyenyekevu kama alilomkuta Nebukadneza ambaye Mungu alishughulika naye hatua moja mpaka nyingine, hakumkatia tamaa. Mwisho wa siku akaja kuwa mtu mnyenyekevu, na ndiye ameandika kitabu cha Danieli sura ya 4. Lakini tunakuja kumwangalia huyu mfalme mwingine Belshaza ambaye anaonekana kama mjukuu wa Nebukadneza, yeye amekuja kutoka ufidhuri, ya kwamba amelewa, mwisho wa siku anaagiza vyombo vya Mungu viletwe, hivyo ndivyo avitumie kunywea pombe. Na tunajua mazingira ya walevi yanavyokuwa. Kwa hiyo alimshusha Mungu, alipambana na Mungu mwenyewe na kuonyesha kama Mungu hawezi, na wakati huo ndio Mungu akataka kumthibitishia ya kwamba yeye anatawala na anaweza. Ndio maana fungu inasema yeye ubadili majira na nyakati. Yaani anaweza kubadili majira akabadili nyakati, anaweza kuwashusha wafalme akawaondoa kwenye utawala, lakini pia anaweza kuwamilikisha. Anaweza kuambia wewe unaweza kuchagua utakuwa mfalme. Ukikumbuka kitabu cha Wafalme ambako tunamuona mfalme mmoja ali Suleimani, wakati amefanya mambo, wakati Suleimani ameondoka alimwacha mtoto Yeroboamu ambaye yeye wakati amekuja kwenye utawala ameingia baada ya baba yake kuondoka, watu wakaja wakasema baba yako alitutumikisha, wewe utafanya nini? Lakini yule mtoto wa mfalme ambaye wakati huo yeye kama mfalme Yeroboamu akasema, kama baba aliwapiga kwa mijeledi, mimi nitawapiga kwa nge. Kwa maana akaonyesha kama aliwatumikisha mara ngapi atawatumikisha zaidi. Na Mungu akauondoa ule ufalme akampatia mtu mwingine ambaye naye alikuja kuwa mjinga mwingine akafanya ujinga. Lakini nikamwambia basi wewe nimekuchagua. Yeroboamu akaambia wewe nimekuchagua na utakwenda kusimama wajia watu wangu mataifa yale 10 mengine. Kwa hiyo Mungu akamilikisha yule, akampatia ufalme mataifa 10, japokuwa alikuja kufanya ujinga yule mwana wa Nabati. Lakini tunakuja kuangalia Mungu anaweza kuchagua mtu kuwa mfalme, lakini anaweza kupatia hekima wenye hekima. Kama unaweza kuelewa, uko tayari kutambua, Mungu atakuongezea hekima. Kama unahitaji kupata ufahamu, kama unahitaji kupata maarifa, Mungu atakupatia. Sasa Mungu hapa wenye ufahamu, maarifa, uko tayari kuelewa vitu, unaweza kuchanganua mambo, Mungu hata kunyima maarifa kuelewa neno lake. Kwa hiyo ni kushukuru mtu wa Mungu, kama leo unaanza kujifunza somo hili ama umeanza katikati, sijui umelisikiliza wakati gani, lakini ni wakati mzuri pia unapoendelea kutafakari somo hili ya kwamba Mungu anaweza kutoka ufidhuri ukaenda katika uangamivu. Ina maana unavogoma kusikiliza sauti ya Mungu, unavosimama kinyume na Mungu, unavyosema mimi sihitaji habari ya Mungu, Mungu ni nani? Huo ni ufidhuri. Uwezekana pia ni kiburi. Lakini je, utatoka kuwa na kiburi uende kwa unyenyekevu, au utatoka kutoka kwenye kiburi uende kwenye uangamivu? Maana ni hatua moja kwenda hatua nyingine mbele kwenye uangamivu zaidi. Ama ukimsikiliza Mungu utatoka kiburi au fidhuri hadi uangamivu. Haya ndio yalimkuta Belshaza. Na ni utangulizi tu, kwa hiyo halina mambo mengi, lakini unaweza ukaendelea kujifunza na usikose vipindi vinavyoendelea. Kumbuka kusubscribe. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mwisho, kabla yote tuombe kwa ajili ya somo hili. Japokuwa mwanzoni hatukuanza kwa ombi rasmi, lakini naamini umepata nafasi ya kutafakari na Mungu na kujifunza kitu, na kumbuka kusubscribe. Tuombe. Asante Mungu Baba yetu anayesikiliza, mbariki, mwongoze, ni katika jina la Yesu, amen. Siku njema.